Sheikh, mimi swali langu liko katika hija na umra.
Naam.
Je, kama hujajaliwa kwenda hija umepata senti hapa katikati, unaruhusiwa kwenda umra? Maana wengine wanasema huwezi kwenda umra kama hujahiji.
Naam.
Vipi swala hili?
Sawa.
Asalamu alaykum.
Kwa kauli jumhur kwamba hija ndio fardh ain, hija ndio fardh ain. Lakini mwanachuoni mmoja ambaye Imam Shafi akasema pia kwa kuifahamu aya wa atimul hajja wal umrata lillah, akaingiza pia umra ni katika jambo la wajibu au jambo la fardh, kwamba walau katika umri ufanye mara moja. Sasa ala kulli, kwa namna zote hizo za maulamaa, ikiwa Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi ukaweza kupata wepesi wa kwenda umra, na unahisi kwamba mimi sitojaliwa kwenda kufanya ibada ya hija, basi bora uisubirishe upate katika hija, kwa sababu hija ndio fardhi lislam, ndio fardhi islam, ndio faradhi ya Uislamu, ndio uliokokotezwa uifanye. Ama umra ni baadhi ya wanachuoni ndio wamesema ni sehemu ya wajibu, lakini ni sunna. Isije kama kwamba umetekeleza sunna, umeenda umetoa gharama, alafu tena ikawa kwamba kwenye hija hujajaliwa. Ama kama kutafuta ibada yako ya hija hiyo vizuri na una uwezo kwamba unajua baada ya miaka 3 nitapata pesa zingine kama hizi, kwa sababu katika madhhabi Ash-Shafi'i kwenda hija ala tarahi, sio al-fawr. Tofauti madhhabi mengine yote, Abi Hanifa anajua kwenda hija ni lazima ukipata pesa za hija tu hapo hapo, hakuna kuchelewesha. Lakini katika madhhabi Shafi'i unaweza ukapata kile kiasi cha hija lakini ukachelewesha. Sasa kama una hisi kwamba baada ya miaka 2 na mimi nitafanya mitikasi mingine nitapata pesa, jaiz kwenda kufanya umra kwa sababu ya istidadi, uanze kuona mazingira na maeneo, kwa sababu ibada ya hija ni ibada kubwa nataka uifanye katika utekelezaji. Na alhamdu, hayo sasa hivi hayapo, kuna wasaidizi, kuna wengineo, ingawa baadhi ya taasisi hujisahau sana, wao waangalia business tu, wakishapata watu wake haya, lakini jukumu la wale ibada yao hija iende vipi, kuna kwa wengine wanajisahau sahau katika hilo, ila ikiwa unayo nafasi unafaa kwenda umra kisha ukaja kwenda hija. Lakini kama huna nafasi, ndio pesa zako hizo mwenyewe umeduduriza hizo, basi uanze kufanya hija, ndio fardhi. Lakini hamna kauli kwamba bana haifai kwenda umra alafu wewe hujaenda hija, yani hakuna maana ya kisheria kwa sababu kwamba hujaenda hija basi ile nini umra yako haisihi au haijapokelewa. La,